Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kupata nguvu ya kuweka masomo mengi sana. Kuna kitu ambacho ni cha mshangao sana ambacho ningependa kukizungumza ili wale ambao hawafahamu wafahamu ya kwamba shetani siku zote huwa anakuja na mifumo mipya. Na mifumo ya shetani ni kwa ajili ya kuangamiza wanadamu. Kwa nini nasema hivi? Kuna kitu ambacho ningependa kusema kwamba kama binadamu mwenye akili timamu, kuna kazi ambazo mwanadamu hutakiwi kuzifanya. Kwa sababu kuna kazi ambazo ukizifanya zinakutuma tu utende dhambi. Mimi ninachokuambia utakataa, lakini utakuja kukubaliana na mimi hapo baadaye. Kwa mfano, kazi ya kufanya kazi mochwari. Nadhani kuwa kwamba hii sio kazi njema kwa mtu mwenye akili timamu, kwa mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Hii sio kazi ya kufanya. Kwa sababu gani? Muda ambao watu wanapambana na maradhi, muda ambao watu wanapambana na watu wao ili wawe sawa, wapate uponyaji, lakini muda huo huo kuna watu ambao wanaomba watu hao wafe kabisa ili biashara zao zipate kuingiza chochote. Sasa unakuja kujiuliza, hii ni roho ya kibinadamu, ni roho ya utu, ni roho ya kimungu ama ni roho gani? Ni kweli nimeelezea na kufundisha habari ya kifo, lakini kuna vitu vingine ambavyo mtu lazima ukae utafakari na utathmini mwenyewe kinachoendelea, kwa sababu tunakuja kuangalia katika Biblia ya kwamba kipindi Yesu anatolewa kafara ili afe, anasalitiwa na mmoja kati ya wanafunzi wake. Hakuchukuliwa mwanafunzi ambaye hakuandaliwa kufanya hiyo kazi, ila tunakuja kubaini ye mwenyewe Yesu aliandaa mtu maalum ambaye atakuja kumtoa, na huyo mtu sio zao la kimungu, ni zao la kishetani. Kwa kuna mahali ambapo ukiona mtu anafanya kazi na anaenjoy kazi anayoifanya, ujue kabisa kuna qualification ama identification fulani na define kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Kwa sababu nimewahi kushuhudia na kufata shuhuda nyingi mbalimbali za watu ambao waliwahi kunusurika. Unajua kuna watu ambao huwa wanapata maajali. Anapata ajali sio siku yake ya kufa. Sasa anapokutana na hiyo ajali anadhirai, anachukuliwa, anaweza akazirai hata kwa siku nzima, anachukuliwa ama siku mbili. Inawezekana Mungu anaweza kufanya hayo mambo yote. Anachukuliwa, anapelekwa hivyo vyumba vya watu ambao tayari wamekwisha kufariki. Ikumbukwe huko anakopelekwa kuna mabarafu, kuna baridi ambayo isiyoelezeka kwa ajili ya kufanya mwili uwe mgumu. Sasa huko pia kuna walinzi au watu wanaofanya kazi humo ndani. Ikumbuke principle ni watu wakifa ndio wao wanapata pesa. Sasa kuna mama mmoja aliwahi kuchukuliwa huko, alipata ajali basi akabebwa huko. Huyo mama baadaye alizirai, baadaye akaja kuzinduka na kujiuliza niko sehemu gani, akakutwa amewekwa sehemu ambayo ni yenye barafu kali sana, yenye baridi ambayo haielezeki. Sasa huyo mama akasema nimefika fikaje? Basi kwa kuwa siku ya Mungu kama haijafika, siku yako kama haijafika, haijafika. Huyo mama akachunguza akaangalia, hapana, siko eneo sahihi, niko eneo ambalo ni hatari zaidi mpaka nawekwa huko. Ikumbukwe huyo mama akaja akaanza kuchunguza. Huyo jamaa huwa anayelinda humo huwa anakuwa na nyundo, na hiyo nyundo huwa anatembea nayo akiwa anakagua hao maiti ambao wamelala humo. Kwa akiona kama kuna maiti ambayo bado haijafa vizuri, anapiga kwenye kichwa, anapasua ubongo ama anapasua chochote kile ambacho kinaweza kumfanya huyo maiti asipumue tena ama asiendelee kuwa hai. So mama akagundua, kwa sababu kuna mtu jirani yake ambaye pia alikuwa kama anashekisheki, akamaliziwa, akabondwa, akafa.
Huyo mama akasema, oh, kumbe ndo mchezo uliokuwepo humu, basi na mimi hapa nikijitikisa nitakuja kumaliziwa. Nachofanya ni nini sasa? Nachokifanya ni jikaushe. Huyo mama akajikausha. Katika kujikausha, huyo jamaa akakagua hao maiti akaona wako sawa. Alichokifanya sasa huyo mama akaja kumtarget yule jamaa amepumzika, ndio akaja kuchomoka. Akaja kuchomoka. Huyo jamaa akamkimbiza na hiyo nyundo, akamkimbiza mama, naye akajitahidi kukimbia, akajua hapa nikibakia nafanyeje, namaliziwa ama nakufa. Ni historia ambayo ilitokea nchini Ghana kama sikosei. Huyo mama akapona akanusurika hivyo, na watu nao wakaja nyuma yake, jamaa anakimbiza bado aendelee kuua watu, ndo akalalamika sasa, unataka kuua mtu, unataka kuua mtu. Ikumbukwe jamaa anatetea nini biashara yake, kwa sababu kila maiti inapoingia analipwa kulingana na maiti. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba watu wakati mwingine wanauawa kwa ukatili mkubwa, watu wanakufa kwa maumivu. Sasa mimi kitu ambacho kimenipa mawazo na kuniwazisha kuona kwamba wanadamu kwa nini wanakuwa na roho ya unyama kiasi hichi. Sijui kama hichi kitu kinatokea kwa watu wote, lakini mfumo ambao nimeushuhudia hapa South Africa ni kwamba mtu anapopoteza maisha anachukuliwa, haijalishi amepotezea maisha hospitali ipi, anachukuliwa huyo mtu anapelekwa hospitali kubwa ya serikali, mwili wake unapelekwa huko, na si kana kwamba mwili wake unapopelekwa huko na kwenda kuchunguzwa ama kufanyiwa vipimo vingine mbalimbali. Ni kweli wanafanya hivyo vipimo, lakini mwili wake unapelekwa huko ili huyo mtu aweze kutolewa viungo. Ikiwa wewe tu ni mtu kutoka nje, mgeni, unachukuliwa unapelekwa huko, na hasa zaidi kama hawa ndugu zetu ambao wanaishi nchi hii kwa kupitia asylum seeker, ambao ni wakimbizi kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka sijui sehemu mbalimbali ambao wanatumia asylum, manake ni kibali kinachowaruhusu kuwepo hapa nchini kama vile wakimbizi ambao wamekimbia nchi yao. Lakini pia wanafanya kwa wageni wengi sana, sababu nimeshuhudia hicho kitu, ndo maana nakizungumza. Kwa unapelekwa huko, unatolewa viungo vyako, kama ni figo yako ilikuwa ingali vizuri wanachukua, moyo wako sijui wanachukua, wanaangalia vitu ambavyo vizuri kwenye mwili wako wanachukua, wanachukua, wanachukua bila ridhaa ya ndugu ambao ni wahusika, bila ridhaa ya ndugu wowote wanachukua hivyo vitu. Mimi nilikuwa nashangaa ni kwa nini haya mambo yanatokea, kwa sababu huwezi kuchukua viungo vya mtu bila kukubaliana na familia yake. Mtu mwenyewe ameumbwa na Mungu, alafu wewe pindi ambapo mtu anakufa sasa, anafariki, anaondoka kwenye dunia hii, wewe sasa unachukua advantage ya kuchukua viungo vyake bila ridhaa yake, na hivyo viungo wanavifanyia biashara, wanauza bei ghali sana. Unaona namna ambavyo shetani anavyofanya kazi, shetani anavyoburuza watu. Mimi nina ushauri wa kusema kwamba ndugu zangu, ni kweli wengi tumekutana kwenye nchi hii kwa ajili ya kutafuta, lakini Mungu anapokufanikisha kupata chochote kile, hebu rudi nyumbani, upewe thamani nyumbani, kwa sababu kwa watu hupewi thamani. Na ikumbukwe nchi hii imeendelea sana, na kuendelea kwake lazima kutaleta vitu ambavyo ni vya kishenzi, lazima kutaleta vitu ambavyo ni very stranger, vya kikatili. Watu wanafanyiwa vitendo vya ajabu. Kuna kaka ambaye tulimzika wiki iliyopita, niliwahi kuzungumza kwenye video iliyopita, hadi ubongo alitoa. Sasa unakuja kujiuliza hawa watu wanatafuta nini? Maiti anachukuliwa anavuja damu sehemu za siri, wakati huko hakudhurika pindi ambapo anafariki. Sasa unakuja kujiuliza hawa watu wana tatizo gani? Mtu anazikwa tayari sura sio yake, imebadilika, yani sura imebadilishwa, manake mtu anachambuliwa mpaka basi. Hivi vitu vinaendelea. Wewe ukiwa kama ni mama una mtoto wako ambaye yupo South Africa, sijui habari ya Marekani, nao watakuwa na reality zao. Waombeeni watoto wenu, waombeeni wajomba zenu, waombeeni ndugu zenu, waombeeni kaka zenu.
Waweze kutoka kwenye nchi hii wakiwa safi na salama, kwa sababu vitendo vya kishetani ni vingi. Kwa mfano kama ndugu ambaye aliyeuawa mmoja alikuwa anatembea zake tu akavamiwa na watu wabaya, akapigwa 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 bila sababu maalum mpaka akafariki dunia. Sasa unakuja kujiuliza ni nini kinachoendelea? Lakini unajua mtu na kwao, mtu hupewa thamani anapokuwa kwao. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuweni makini. Dunia imebadilika sana, mioyo ya watu wabaya inaendelea kufanya kazi. Watu wanaendelea kutolewa viungo vyao bila wao kupenda. Inawezekana wakati mwingine mtu ulimwacha ndugu yako akafariki kwa sababu ya kukosa figo, lakini unapokufia nchi hii, unapokufa kwenye nchi hii, figo yako inatolewa bila ridhaa yako. Ninachotaka kusema ni kwamba tumuombe Mungu aendelee kusimama na sisi. Ndiyo msaada pekee wa mwisho, ndiyo muamuzi pekee juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tuwe makini katika jina la Yesu Kristo. Natumai kupitia video hii Mungu atakulinda na kufumbua akili zako katika jina lake. Amen.